Abedi TV, jicho la nyumbani.
Hii dunia tuishimo, kila kitu kitapita, mambo yote tuyonayo pia yote yatapita. Sasa tuishi kwa kuelewana, maana tujue kesho inasema nini. Inasema nini? Hii dunia, oh, hii dunia tuishimo, kila kitu kitapita, mambo yote tuyonayo pia yote yatapita. Sasa tuishi kwa kuelewana, maana tujue kesho inasema nini.
Walojifanya watawala, wapo walojifanya kipusa watawala,
Oh, mtawala yo kipesa,
hawajui mwisho wa siku watakufa, hawajui Jeremia watata utakufa, hawajui watata utakufa.
oh, utakufa. Yeah. Hey, imeacha tena. Ya.
Kama unavyoona hawa ndio madensa ambao wapo kwenye location hapa, wanakuja ukili ya kutosha. Kikubwa tu fanya tu kusubiria kwa umakini, funga mwaka haijawahi kutokea. Hii ni ngoma kali ambayo itakuja kukimbiza hapa nyumbani, haina mfano. Na hao unawaona ndio madensa ambao wanadumbuiza kwenye ngoma hii ambayo inakuja kukimbiza. Kabla ya yote, subiri tupige nao mastori, afu baadaye utakuja kuingia location uone jinsi wanavyokili. Hii hapa tu ilikuwa ni intro fulani hivi nakuonesha. Bado manjonjo kwenye show itakuwaje, kwenye location itakuwaje, unyama mwingi. Mambo vipi?
Yeah, poa.
Kwa majina pale,
Anaitwa Sumaili Selemani.
wewe kama nani kwenye kundi?
Mimi ni mwimbaji tu wa Wakulutu.
Wakulutu.
Yeah.
Wakulutu mbona kimya sana kwenye tunzo sijawaona? Tatizo nini?
Acha bwana, kuna jamaa ambaye anaitwa Chumbo F. Huyo jamaa anawika sana ya. Hapa Nyarugusu anawika na Nombi Solo unamjua ya, wanawika sana.
Kwa hiyo kwenye tunzo hiyo inakuwaje hiyo?
Lazima zote tunachukua sisi kama Wakulutu.
Lakini hampo, tujawaona pale.
Si unamjua Chumbo yupo pale anachukua zote.
Haya bana. Mambo vipi?
Fresh.
Bana Mroma huyo hapo.
Ya, Mroma.
Kwa majina unawaka sana.
Vibration. Ndiyo kabisa.
Kianzia juu mpaka chini bei gani?
Imegharimu 300,000 hapa.
300,000.
Ya.
Tuanze wa kiatu, kuna viatu viwili hapa.
Ndiyo.
Bei gani kiatu?
100,000.
Pandisha mguu juu moja kwanza. Mguu kwanza. Mwingine 100,000.
Ndiyo.
Suti, suruali.
100,000. 100,000 hiyo.
Aisee, 300,000 imekubalika.
Ndiyo kabisa.
Tuambie, utaambia nini watu kwenye hii hapa kazi yako?
Yaani kazi wasubiri kwa makini kabisa. Kuna vitu vikubwa tunaandaa hapa kabisa.
Haya.
Uhakika.
Niko na mwamba huyo hapa. Inakuwaje bwana?
Safi.
Mbona kinyonge?
Ndio hivyo hivyo tu.
Tuambie neno moja kwa hii nyimbo, sehemu gani ambayo imekugusa wewe?
Sehemu zote zile.
Kwa nini mmekubali kuvaa nguo za wazee? Kwa nini hujavaa nguo za vijana?
Hizi sio za wazee, ni toleo mpya hii.
Fashion.
Yes.
Kwa hiyo watu watarajie nini?
Watu watarajie tu, yani tunafanya vitu vizuri, waangalie tu. Yes.
Asante. Funga mwaka huyu hapa. Sijui nimuite nani?
Mimi naitwa Chance Kivuruge.
Chesi? Bwana presenter.
Kivuruge. Chance Kivuruge ndo mimi.
Presenter.
Hamna, mimi si presenter, mimi si jina langu Chance Kivuruge.
Bwana wewe uje umetia solo kwenye ngoma hii?
Yeah, ni mimi kabisa.
Bwana kidogo basi solo kwa mbali tusikie.
Sema nini hapa haina nyaya, zimekatika.
Unagonga, wewe sio mtu wa comedy hawezi kugonga.
Zimekatika hizi. Hamna kukaa kwenye kina, mimi siwezi labda. Ndio sana.
Ana Chance Kivuruge.
Chance Kivuruge.
Bwana tuambie hii nyimbo wewe kama wewe, wameambia wazee, wameambia vijana?
Yaani hii nyimbo ni ya watu wazima cha kwanza. Kwanza imeimbwa kiutu uzima na ni nyimbo ya kiani ya watu wazima. Sio kwa ajili ya vijana na sana, lakini inashauria wote.
Shauri ya wote. Wewe kama wewe ngoma hii imekushauri nini?
Aha. Vitu vingi, yani karibu vyote imenishauri kabisa, kwa sababu ni nyimbo kwanza yani iko kimaadili ya kimungu. Ya, imenishauri vyote kabisa.
Asante bana. Bwana mpenzi mtazamaji wa Abedi TV, fanya kama una subscribe, una like, una comment, unasogea karibu kwa Abedi TV upate vitu vingi. Utaenjoy vya kutosha nikiwa location hapa. Nakutana na mwamba huyu hapa anawaka kama bosi ya mboka. Inakuaje kaka?
Bien?
Wewe tajiri.
Ah, ndo mimi huyo.
Wewe patrol.
Kipusa kabisa mwenyewe.
Ambao unasimamia location.
Ndo mie huyo.
Baada tuambie changamoto gani ambayo umeiona hapo location na madensa wenzako hapo?
Kwa sasa hivi naweza tu nikasema sijaona changamoto yoyote sababu niko naona sisi wote tuko na furaha.
Sasa mpaka wawachukue wote mwalipa bei gani?
Wakulutu wametulipa 300,000.
300,000. Na mnaona hapo zimetosha kabisa.
Yani kufatana na uwezo wao tumeamua tujiunge nao hivyo hivyo tu.
Bana, kutoa 300,000, mavazi wamenunua wenyewe au wenyewe wenyewe?
Hapana, lazima tununulie sisi. Wakulutu wenyewe ndo wamefanya kazi hii. Hadi mnaona tuna sham tunapendeza hivi ni wakulutu wenyewe hao.
Haya bana, acha nende huko. Kaka mkubwa vipi?
Safi.
Suti mbili.
Yeah.
Wewe ndio mtumishi?
Amna.
Wewe kama nani?
Dance kawaida tu.
Kama densa kawaida.
Yeah.
Densa gani ambao unaweza ukatumia hapo mpaka watu wakakufa na cheko, wengine wakasahau kula wakakuangalia wewe tu?
Dance ipo.
Piga kidogo tu watu wakufe na cheko, wengine wasahau mpaka kula. Yatosha. Yatosha hiyo.
Yeah.
Tuambie maunyama gani ambayo mtatumia mpaka watu wapende sana hii ngoma?
Ya unyama katika ngoma hii zipo sana, tena sana tu. Na hichi kitu yani ni kitu cha kimataifa. Ya wasubiri kwa hamu tu, watulie tu.
Kwa nini mnakaa kimya sana kundi yenu hii hapa mpaka mshirikishwe? Kwa nini msitoe nyimbo zenu nyinyi wenyewe kama vile Wanyaturu wanavyotoa mwisho wa mwaka mkaamua kufunga na ya kwenu tu msishirikishwe?
Sisi cha kwanza sisi sio waimbaji, sisi madensi. Ya yani kitu kuimba na sisi kiendani sana sana ya.
Lakini unajua Chino naye alikuwa dancer, mwisho wa siku akaanza kuimba kidogo kidogo, alikuwa hawezi lakini alikuwa tu anajaribu.
Ya ni mpango ya Mungu. Mungu akibariki umo utapita umo.
Haya bana, asante kwa muda wako. Bana, nakwenda saa kwa Patrice Lumumba au unaweza kumuita Mary Patrice Lumumba, unaweza kumuita Papa Wemba, Papa Mapesa. Unaona ufuko, unajua ni mane tu naongea naye. Tunaishi kitajiri. Acha we. Tunaishi kitajiri, mambo vipi?
Poa.
Mishe inakuaje?
Fresh.
Changamoto gani ambayo unakuwa unaiona kwenye kundi yenu hii hapa ya madensa?
Hata changamoto hakuna, ni vile tu tunaelewana na nini basi. Hakuna changamoto yoyote naonaka kuikundi.
Ile begi yako unanuaga bei gani?
Hii begi hapa, si unaona yote ni ya dolari. Sasa naweza nikasema hapa wanaweza niteka, unajua hatuaminiki tena watu, unajua siwezi taja hapa bei.
Tuambie wewe kama wewe tuambia kuwa nguo za bongo uvai kwa sababu hauna suti za kibongo. Hizo nguo unasolea wapi?
Hizi nguo hizi zinatoka Uturuki tu.
Uturuki.
Basi.
Unakwenda mwenyewe unaagiza?
Mimi naendaka afu naagiza hivyo yani.
Mara mwisho kwenda Uturuki, ulipanda meli, boti au pikipiki?
Nilipanda ndege.
Ulipanda ndege?
Maki hapa nifika jana.
Ndege ilitua wapi sasa?
Ndege ilitoa Makere pale.
Makere. Bana, safari yako ndefu kweli.
Ndio hivyo.
Changamoto gani au kitu gani ambacho cha kwanza uliona kwenye ndege ukasema kimenifurahisha ndio napanda ndege?
Ile vyakula ya mule. Vyakula mule.
Afu ule mwanamke alikuwa anaongeaje kwenye ndege?
Wale mwanamke alikuwa sema kwamba kawaka sauti hivi, acha tu.
Alikuwa sema samahani,
Samahani, tumefika kwenye mji wa Makere.
tafadhali funga.
Kwanza nilicheka tu na namba yake. Namba yake niko nayo.
Unaweza kumpigia simu.
Hata hawezi pokea size. Labda sio iko wapi hivi. Naweza kapokea.
Anaweza kapokea.
Kabisa.
Bana, tuambie tarajia nini kwenye ngoma yenu hii hapa?
Tarajia tu maunyama tu itakuwa tu mwingoma ya.
Bana, asante kwa muda wako. Bana, nilikuwa na timu nzima hapa.
Lakini hakuniuliza jina.
Kwa majina Papa Wemba.
Naitwa Mtanashati. Mtanashati Papa Wemba.
Imeweki Patrice Lumumba.
Njoo jina langu hili.
Zote hizi.
Yaani zote, yaani majina yote ambayo unaweza nipatia tu naweza nikaitika.
Wewe.
Ndio mimi.
Haya bana. Bana, Mr. Wacha kinyonge zaidi kwa sababu ni madensi. Na ukihitaji kufanya kazi na wenyewe unaweza kuwasiliana. Nani sio atoe namba ya simu labda akihitaji kufanya kazi na nyie anawapigia.
Huyu hapa sio
Sio, mambo vipi?
Safi kwema.
Unje sio?
Utamu je?
Tupatie namba zako basi za simu na majina ili mtu akawatafuta.
Nimero useme tu telefoni
Wewe unaweza ukataja namba unasahau?
07 63 52 witi witi tuko bakongomani hivi.
Witi.
Witi sisi nafikiri sasa enea hizo.
Bana, hizo ndio namba ukihitaji madensa utawapata, na siwezi nikawaacha kiunyama zaidi, na waachia waweze kuselebuka ili watu waweze kuwaona vizuri. Unasemaje? Ukoje? Labda wewe tu tumalizie tu tuambie kitu gani ambacho unakuwa unapenda wenzako ukiwa pamoja.
Nachokipenda yani tunalikwa sehemu za watu wakubwa sana. Ya nawashukuru Mungu maana kuna Nombi Solo na Chumbo F na kuna Ekwato.
Wanasema kuwa hii style mnakuwa mnaibia kwa wewe Mr. Misondo, umepigaje hapo? Inakuwa na ukweli ndani yake.
Hapana, hiyo sio kweli maana hata wengine waliibia.
Waliibia. Kwa hiyo nyinyi, yani nyie kopi yenu ni wapi zaidi? Mnakopi kwa nani?
Kopi yetu yani ni watu wa zamani. Sio
Wemba, very nani kule?
Sio watoto 2000 hapana.
Watoto wa 10 kule.
Yani 90 kule kama 98 hivi.
80. Ndio mmeibia.
Yani ndio ukweli wetu.
Bana, Wakaja wakasema kuwa eti waanzilishi wa hizi fashion hapa ni Wanyaturu. Nyie mmekuja kuibia kwa Wanyaturu.
Mata wenyewe wanaibia.
Sio kwenu.
Sio kwenu.
Nyie mnakuwa mjaibia.
Eh.
Ah bana, mimi siwezi kawacha kinyonge na waacha watu waweze kuona nyinyi madensi na hamwezi mkosa densi. Acha niwachie na mic, labda unaweza kaimba nyimbo zenu ambazo napendaga hapo.
Mambo na kila yote yanapita. Sasa tuishi kwa kuelewa nao, maana tujui kesho inasema nini. Wapo wanaojifanya cheusi watawala, wapo wanaojifanya
Wala.
Ipo siku watalala.
Lelelelelelele. Wewe lile.
Maonyama mengi sana, maonyama mengi sana. Bana, asante mpenzi mtazamaji wa Abedi TV, niite J4G plus 255, naishi kama na hivi, naishi fresh nikiwa hapa Tanzania. Bana, asante kwa muda wako. Kama hujasubscribe, fanya subscribe, like, comment, wa kwanza kupata update nzuri kutoka hapa Abedi TV. Fanya kusogea kama ulikuwa mbali, na kama ulikuwa hujajua, jicho la nyumbani ni Abedi TV. Jicho la nyumbani sikia leo tupo location, tunakuja kuangalia wasanii wanafanya nini location. Tunakuja kuletea moja kwa moja jicho la nyumbani uweze kufahamu mengi zaidi kupitia location, nikiwa na Mrumi Director M nyuma kamera. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Ciao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.